Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Na huku nasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibuni sana kokote ambako mko mnatusikiliza katika yale ambayo tuko nayo kwa mchana huu katika habari pamoja na maelezo mengi. Kwanza kabla yote, nitoe tu mkono wa makiwa kwa jamii yote ya Wabondo kwa kumpoteza Sikatende, mmoja kati ya makamanda ambao tulikuwa tunategemea sana, lakini sio kutegemea kwamba kwa mambo ambayo alifanya mambo makubwa kwa ajili ya Fizi ama kwa ajili ya Kongo. Ushaelewa? Yeah, mimi swala la marehemu Sikatende mzee wetu nalizungumzia negatively. Yeah, iko very very negatively, lakini kuna Wabembe wengi ambao wanailaumu serikali ya Mplasi kwamba serikali ya Tshilombo ndio imemuua kwa sababu ilimfunga kisha wakashindwa kufanyaje kumhudumia, kumpa madawa tu saa katika hospitali. Na ndo kesi pia ambayo pia inamkabili jenerali mwingine wa Kibembe, Mtupeke, naye ambaye yuko gerezani, na naye pia hali yake sasa hivi nasikia sio nzuri, naye pia ni mgonjwa. Unaelewa? Sasa watu wanailaumu serikali, lakini tujiulize kwanza, hawa watu wamefungiwa nini? Kuna majenerali wengi ambao wamefungwa, wengi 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 wamefungwa kwa makosa yale yale ya kushirikiana na adui, kula franga za adui, kushirikiana na Kabila, yani kuharibu nchi. Unaelewa? Lakini watu wako wanaongea vibaya, watu wanakomate, oh Felix amemuua. Kisha kuna mwingine ameandika kwamba Joseph Kabila anasikitishwa kwa kifo cha Sikatende. Aha. No. Kifo gani cha Sikatende ambacho kinamsikitisha Joseph Kabila? Alikuwa ni mtu wake ambaye alikuwa anamtumikisha. Unajua? Walikuwa wanatumika kwa faida yake, sio kwa faida ya wananchi. Lakini watu Wabembe wanataka kugeneralize hiki kitu kwamba Wabembe tunapoteza, Wabembe tunapoteza mtu muhimu sana, nini nini. Kama mko na watu katika serikali na wafanyi chochote kile, wale sio watu wa kusupport, hata kama ni mdogo yangu, ni kaka yangu, ni babangu, ni mamangu, ni nani yangu, lakini kama anashindwa kufanya kitu kwa ajili ya maslahi ya walio wengi, mimi siwezi kumsupport. Unaelewa? Yeah. Sisi tunaongelea maslahi makubwa ya nchi. Nchi ni kubwa kuliko mtu. Lakini marehemu alikuwa na tabia moja hivi ambayo walikuwa wanajijengea kwamba wao ni top on the top. Hawawezi kuguswa, untouchable. Ambacho wanakidecide kufanya ndio hicho hicho. Unaelewa? Waliofaidika wengi sana ni watu wa familia yao. Fizi ya kufaidika na kitu na uwepo wa majenerali wakubwa ni wa Kibembe Kinshasa, hakuna kitu. Unaona? Walishindwa kutengeneza politiki ya kusutenira hata nani, hata mzee William Amuri Yakutumba. Walikuwa wanafanya ile silaha mbili, silaha tatu, hiyo inasaidia nini? Haisaidii kitu. Katika watu ambao kwanza walichangiaga tena kumpiga vita mzee William Amuri Yakutumba, si ni wale wale yani watoto wa Fizi, wakina Nemi walikuwa ndani. Na majenerali wengi walikuwa ndani kutoa michoro, kutoa na plani za kumwangusha William Amuri Yakutumba. Unaelewa? Kwa hiyo haina haja ya kushinda tu tunapaniki kwa mitandao, oh mzee, sasa ndio ameondoka, ni jambo la kusikitisha, sawa? Jambo la kusikitisha ndio. Familia yake ndio inapoteza. Sawa, lakini nani Babondo hakuna ambacho Mbondo anapoteza hata kimoja juu uwepo wake au kusaidia kitu Babondo. Unaona? Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Kuna watu wanasema oh Rajabu una exaggerate. Sawa, una exaggerate, tuambiane ukweli. Kwa hiyo ni hivyo, mimi natoa tu pole kwa familia kwa kumpoteza baba yao, babu yao, pia kwa wajukuu, mume kwa wake zake, na ndugu zake pia wa karibu. Poleni sana. Nafikiri sisi wote ndio njia yetu hiyo. Hiyo sio jambo la muhimu sana ambalo nitaka nilizungumzie. Lakini kitu ambacho nataka nizungumzie hapa ni kuhusiana na rushwa ambazo ziko zinaendelea kwetu. Ushaelewa? Rushwa ambazo Kabila iko anazitoa kwa wanasiasa, iko anazitoa kwa wazalendo, iko anazitoa kwa FARDC kwa ajili ya kuendelea kudestabiliser de plus armée congolaise, armée ya wazalendo na pia ba politicien ya Sud kuanzia boseme Sud Kivu, tuchukulie Est ya Congo. Unaelewa? Hiyo ndio pointi muhimu ambayo inabidi nigusie.
Na kuna ujumbe mzito pia, ujumbe huu ni mzito sana, tafadhalini sana, ni vyema kuusikiliza. So ili kuwa kwanza kupata matangazo yetu, habari zetu na pamoja na maelezo kila siku ni kulike pia na kusubscribe Baraka1 TV, na tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Na pia usisahau kwamba operation yetu Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Kama hujaungana na operation hii, tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili uweze kuungana na Baraka1 TV. Na pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakumbana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanazidi kujiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafikiri kwa hapo tutaweza kuelewana. Ndugu zangu, wakati huko unasikiliza matangazo yetu, tafadhali sana ni vyema kusikiliza matangazo yote mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ukiyasikiliza mwanzo mpaka mwisho kuna mambo mengi yako yanazungumzika ambayo wewe yanaweza kukusaidia, lakini unakuwa unayakosa. Kwa nini unayakosa? Kwa sababu unaishia dakika moja, dakika mbili na unapoteza mengi sana. Kwa hiyo ni bora tuungane. Big up sana kwa Simu Baguma Samuel. Big up sana kwa Ankis Kandeke. Sijui kama bado upo ama usharudi UK. So tutaendelea kuwasiliana. Big up sana kwa King Sele, the only one king from USA, Yeshide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba pia, Mashaka Ayamba pia, Sani Ramadhan, Ramake kutoka Afrika Kusini. Na big up sana pia kwa Dieudonné Butoto na Biondo Kilamba Mawe, pia mzee wa Seta Meda, Feza da Letitia wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuzungumzie swala la rushwa. Rushwa imekithiri sana, inaexagere sana. Wanasiasa wa Kongo wanakula rushwa kwao ni kama maji, kiasi kwamba kila mwanasiasa hawezi kuingia madarakani akapewa madaraka yoyote ile bila akilini mwake kuwazia kwamba atajidevelop namna gani. Cha kwanza ni kufikiria kwamba inabidi awe tajiri. Cha pili anafikiria aweze kununua nyumba nje ya nchi, na kabla kununua nyumba nje ya nchi anafikiria kukamata uraia wa nchi nyingine, nchi za Ulaya, ili kwamba huku mambo yakiharibika ajue kwamba atakimbilia Ulaya. Na ile ndio moja kati ya vitu ambavyo vinachangia kwa rushwa kuwa nyingi sana. Unaona jinsi Joseph Kabila iko nagawa fedha, iko nagawa pesa kwa watu. Lengo ni kutaka kuwaondoa, kwa sababu ukishapewa pesa na M23, ile pesa ambayo unaipewa wewe hautobaki tena pale, itabidi uondoke, na kuondoka kwako wengine ndio wanakuja. Wakati Kabila alikuwaga Uvira ya kipindi kile cha fujo sana, na akatuma zile pesa Uvira zikaja, viongozi ambao walikuwa hapa walikimbia na mpaka leo wako uhamishoni. Unajua mpaka leo hii wako uhamishoni, hawezi kuja hapa. Sasa hebu tuulizane, yeye alikimbia yeye na mke wake na watoto wake wa karibu. Haya, shangazi yake yuko wapi? Si yuko hapa. Mjomba wake yuko wapi? Yuko hapa. Babu, bibi, nani nani nani, wote familia yote iko hapa. Donc ile familia kubwa yote iko hapa. Alikimbia na familia yake ndogo. Haya, tuseme sasa hivi leo asikie mjomba wako Wakahoko walimuua. Asikie ambiwe shangazi yako Wakahoko walifanya hivi. Asikie wafanya hivi, kule ambako ulikimbilia utakuwa ni mtu wa aina gani? Utaishi na amani ama utakuja kuzika au utaandaa matanga huko huko? Unakuwa ni mpuuzi sana. Unauza nchi kwa sababu yako wewe mwenyewe, kwa kuahidiwa kwamba fanya hivi kesho utakuja kuwa hivi. Hapana. Kwa mfano uko meya wa mji, sawa? Ni mfano uko maire de la ville, kisha unakuja unapewa hongo kwamba intoxique watu, fanya hivi fanya hivi ili tuje tuingie Uvira. Unafanya hivyo, uko maire de la ville, unataka uwe nani mwingine? Gouverneur? Uwe nani? Uwe DG wa nini? Uko tu maire de la ville, mais unashindwa kujenga hata nani, kuorganiser tu usafi maveni za mvile, unashindwa. Sasa ukiwa gavana ndio utashindwa kuendesha province. Tu vois ça? Uko nafasi fulani, uko na kacheo fulani, unashindwa tu kuameliore pale, kisha unatamani vitu vikubwa ambavyo hutoweza kuvifanya. Unakula rushwa, kisha unatamani cheo. Leo Bukavu watu wako wanaweza kupigana wa M23.
Ukusikia DG wa nani gouverneur huyu Birato iko accusé ku détourner franga za SNEL. Ushasikia gestion ya M23 ya magaidi? Ndio hivyo. Kwa hiyo inakuwa haina faida, haina faida kula rushwa. Manyema ba député nationaux na provinciaux biko mwi michezo ya kula franga za Joseph Kabila, na wanafanya hivi wako intoxiqué na Matata Ponyo. Msisahau kwamba Matata Ponyo ametoroka, ametoroka. Wao wanasema kwamba amepotea, wao serikali ndio imemkamata. Serikali na yenyewe iko namtafuta Matata Ponyo, alikimbilia alikimbilia wapi? Haijulikani alikimbilia wapi. Serikali iko na hukumu mtu, kumbe mtu deja ashakimbia. Umeona? So sasa wanawaambia kwamba oh, haiwezekani, unaona mtoto wetu wa Manyema bali mkamata, sasa banamfunga Matata Ponyo, kwa hiyo hatutaitika, il faut tu réclamer, il faut tujiunge na AFC juu tukomboe nchi. Oh. Oh. Unasikia ya mambo? Sasa mimi niko naambia hivi watoto wa Manyema, ba myomba yetu, mko ni ba myomba yetu. Sawa? Ba mingi kule bayomba yetu wa Manyema si babembe mbo tuko bayomba. Sasa kama mnataka mjiunge na M23. Ndio kisa niliambiaka Goma hivi na Bukavu. Jamani, hao watu acheni kula nao sahani moja. Sisi ambao tuliishi miaka ya 96 wakati vita ya AFDL tulishuhudia mambo mengi sana. Kipindi hicho nilikuwa Yankee, eh? Hata mzee wangu mzee Kila anajua nilikuwa niko Yankee. Labda nafikiria sasa huyu mwana mdogo yeye mambo aliyajua hapa. Nilikuwa niko Yankee, nilikuwa niko nayaona bwana. Nilikuwa niko tunayaona na tulijua kisi mambo ilikuwa inapitika. So tuliona jinsi Wakahoko walikuwa wanatesa watu. Jinsi Wakahoko walikuwa wanatemea watu midomo. Maparsele mingi za kubia malaki za watu nini walinyang'anya, mpaka leo ndo wanamiliki zile. Mafamilia zilikuwa exterminé, kupotezwa kabisa, wao wanachukua ile maeneo. Kwa hiyo utawala wa watu sio utawala wa kupigia mikono. Ni utawala ambao wao ndo wanakaga mbele. Wao ndo wanapendaga kuwa mbele. Sawa? Can you imagine sasa washa kupatia pesa yao. Utafanya nini? Hata kama ukibaki pale hutakuwa na nini la kusema, utaambiwa weka pembeni, wewe si msaliti. Si ulisaliti wenzako. Na ndio maana wanasemaga Wakongomani ni biwerewere, ni bijuju. Juu ya hile. Wanakupatia, unakubali kusaliti ndugu zako, kuangamiza ndugu zako juu ya fedha. Uko kijuju, uko bumbafu, uko kiwelewele, uko mjinga. Na ndio maana wanasemaga vile. Hawasemagi vile kwamba wana nguvu tushinda. Ni juu ya upumbavu ambao sisi tunafanya. Unaona? Sasa kwa wale ambao waliweza kushuhudia vita ya 96 wana historia chafu sana na hawa watu. Lakini hawa watoto wote wa 2000 wote ndio wale ulikutaga Bukavu, wanaenda wanapiga maselfie nao. Sasa wale wale wenye walipiga maselfie ndio wako wanabakwa leo. Oh, mimi kuna mmoja ananiambia bwana unaona mie ile nini, ngambia hey, eda yetu kwanza wewe uko na foto nao. Oh kaka unajua, ngambia eh. Hakuna sasa mimi nifanyeje bana? Unaona? Ulipiga foto na baka huko. Karibu karibu mnapatia mpaka maji ya kunywa. Ilikuwa ni hospitality ya nguvu eh. Mnawakaribisha sehemu, mkaribie sana kwetu Bukavu, mkaribu sana. Unaona? Kwa sababu gani? Mlikuwa hamjui na mliambiwa, lakini mkajifanya hamsikii. Na asiyesikia la mkuu siku zote uwaga anavunjika guu. Unaona? Kwa hiyo Uvira, Fizi, Manyema na kuendelea, rushwa ambazo ziko zinatolewa tunazipokea, tunazikula, lakini tusiache njia. Ila wasiwasi wangu ni kwa upande wa Manyema, sababu wale wako intoxiqué na fete ya kufungwa kwa Matata Ponyo kwa kina Karubi, Bikabit Karubi ya na wengine, ile sentiri yote ya kabila ya Manyema, wale ndio wako wanaintoxikia watoto wa Manyema wakubali kuweka silaha chini na wapigane dhidi ya serikali, waungane na AFC. Ndio wako wanaleta franga nani Manyema. Erezma tuko na watu Manyema ambao wako dynamic na wako wana wakamata. Unaona? Wako wanawakamata. Ile ndio jambo la kushukuru sana. Unaona? Hiyo ni jambo la kushukuru sana na niendelee kuwahimiza tu Manyema. Kama mnataka souffrance, mkubali kula hizo franga alafu muache njia. Lakini kama mnataka Kuishi kwa amani na raha. Kuleni hizo pesa, sawa, na msiwaachie njia, kwa sababu hawataenda fasi. Mnawaachia njia waende wapi? Wanakuja kuwatawala. Waende wapi? Si walisema oh, Goma tuko tunapita, leo viko wapi? Haviko Goma. Haya Bukavu, haviko Bukavu. Ehe. Kwa hiyo hawapiti, wako wanakuja kuwatawala. Na sisi Wakongomani hatuwezi tawaliwa na wakaa huko. Watu ambao hawajaenda Yando hivi hapana. Hapana. Hii maneno hapana. Hatuwezi kubali. Ndio maana tunatakiwa tuweze kuwa tushirikiane wote, tuwe strong, tuwe kwa pamoja ili tuweze kupigana na hawa jamaa wasiweze kututawala. Kwa hiyo kwa rushwa ambayo imetolewa huko Manyema imeliwa, na hii ambayo ilifanyika pia Kivu ya Kusini pia imeliwa, na hakuna njia ambayo wakahoko watapata. Hiyo ilikuwa ni pointi moja. Pointi ya pili ni hii hapa.
Na wasalimu wazalendo popote mlipo, wapatriote international na national, watoto wa Kongo na pande zote ine za dunia. Mimi ni wenyu mzalendo Paul de Jesus, na penda kuleta ujumbe, na hii ujumbe ni message ambayo wengi hawajafahamu. Ni ujumbe labda itakuwa ni surprise kwa wengine. Wandugu, tuwe makini sana sana kwa wandugu wa wazalendo wenye kuwa kwenye champ de bataille, kwenye ligne de front, watoto wa Minembwe, watoto wa Luvungi, Uvira, Sange, wa vijana wa Ngweshe, Kabare kwenda Maniema, tunaingia linye za Kisangani, tunaingia Beni na Butembo, watoto wa Nord Kivu, nawaambia sana tuwe makini, l'heure grave. Na kwa nini nasema kama l'heure grave? Ni kupitia na mipango yenye rais wa zamani ambaye tulitumainia sana tukampatia na hiyo ya kutuongoza karibuni miaka 20, na leo amechagua kukua upande wa adui. Tuliona tangu zamani, lakini alikuwa hajaonesha rangi yake na sura yake. Ili Mungu ni mwema, ametuonesha kama yeye ni nani. Mipango ni je ama ni gani ambayo inaandaliwa? Kutaenda kuwa division kati ya M23 na AFC, na division yenye itaenda kuwa ni nini? Kabila iko na unda chama chake. Hii yote yenye mnasikia tangu semaine passée depuis mardi iko nafanya mazungumzo na makundi tofauti na wareligie na walimu na watu tofauti wa mabusiness, walimaji. Anafanya kabisa yote ya kufanya ili angalie gisi ya kuconvaincre watu kwa kurudisha tena imani ambayo ilikuwa ilishapotea. Na hivi wanaandaa nini? Kabila naandaa chama kenye kitakuwa kia mpya. Wangana tayarisha jina, biko na wazia bairudishe tena kwa jina ya AFDL, Mouvement pour la Libération du Congo. Na hiyo yeye anataka akamate monopole sawa chef wa mouvement. Corneille Nangaa ataendelea kwa ile ile position yake yenye iko na jouer role mu niveau ya AFC. Bertrand Bisimwa hatakuwa na cheo, banamwangusha chini. Willy Ngoma anabakia porte parole wa mouvement ya Kabila. Banakamata huyo mzee mwenye alikuwa chef wa polisi ya national, John Numbi. John Numbi ndio mwanaye anaenda kuwa charge na defense. Kisha Sultan Makenga atabakia mu renseignement militaire. Biko na bengine babiana bawili benye balikuwa mu groupe ya wazalendo wa zamani, benye balikuwa bana destabiliser mule mu Nord Kivu, nao balikuwa batu yake. Benye umoya atacoordonner armée yenye itaenda Ku niveau ya Beni na Butembo juu selon abo banajua zile njia.
Na asante sana, asante sana kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu wa saa 6, ikiwa ni tarehe 6 nafikiri, sita tano, tarehe 6 bwana. Tarehe 5. Changanya ni tarehe 5 bwana. Tarehe 5 za mwezi wa 6 ya 2025. Kwa hiyo tukutanane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 ambako tutakwenda kusikiza mitazamo mbalimbali ya wananchi. So mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma.